Kama utakuwa uliiona posti ya mwigizaji Jacqueline Wolper kuhusiana na wanawake wawili ambao wanadaiwa kuiba fedha katika moja ya duka ambalo liko maeneo ya Sinza, na Wolper akawa ameeleza watu hao kwamba wanatafutwa na vitu vya namna hiyo. Sasa tumempata mwenyewe Jacqueline Wolper ambaye anaelezea vizuri zaidi wa mama hao namna ambavyo wanadaiwa kuhusika kuiba shilingi milioni 17 za Kitanzania, na ilikuwaje, ilikuwa vipi, kwani ni kitu ambacho yeye mwenyewe Wolper amekishuhudia kutokana na namna ambavyo kiliwahi kutokea pia katika duka lake. Huyu hapa ni Jacqueline Wolper anaeleza vizuri.
Bosi wangu kaibiwa jirani yangu tu, jirani yangu hao wateja wezi wezi hao
Ani. Kina na mmewapata?
hawajapatikana bado, lakini yani information zinazokuja naona yani almost tunaweza tukawapata.
Okay.
Yani information zinakuja nzuri sana. Hata mimi nilishaibiwa pale nani pale kwa Remi niliibiwa, alafu na mdada mstaarabu sana.
Yes.
Hapo wengi wanakuwa ni wamama, sio wanaume. Mimi sijawahi kukutana na nini, sijawahi kukutana na kesi kaiba yani mwanaume. Kesi nyingi wa mama, alafu wanakuwa ni wastaarabu wenye mimba, wengine unakuta ndo kama hivyo, unakuta wamefunga shungi, yani wanazalisha mpaka hata dini yenyewe yani wewe. Mimi aliyekuja kwangu alikuwa amevaa juba kabisa jeusi.
Poleni. Okay. Aliiba nini?
Kwa Remi aliiba 980,000.
Okay, ni alichukua mzigo hiyo fedha ama ni hiyo fedha aliiona kwenye drawer akabeba?
Yaani mimi ndugu yangu ndo nilikuwa naanza na mtaji, nakumbuka nilikuwa na mtaji milioni 6. Ndo nimeuzauza, nimetangaza vitenge vyangu, nimeuzauza sikio ndo nimepata hela kweli yani. Ndo basi sitokaa nisahau.
Maskini.
Yaani ni kama waliniibia milioni 30. Hiyo hela ilivyoniuma kwa sababu yani ndo biashara ilikuwa imechanganya, alafu nimepata hela ambayo sijawahi kuipata kwenye biashara.
Maskini.
Kwa hiyo niliumiaga sana yani.
Da, pole sana. Na hawa majirani zako wameibiwa kama kiasi gani?
Wameibiwa milioni 17.
Do, ilikuwa iko sehemu moja ama?
Milioni 17 yani iko pale milioni 17. Sasa hapa ndo nimemuita anipe huo mchapo vizuri kwamba imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje.
Okay.
Kwa sababu mimi ndo nimefika dukani kwa nafanya usafi dukani.
Na wakiwa wanakuja kwa staili za wateja, si ndio?
Wanakuja kama mteja, tena anakuwa mteja wa kutamanisha kununua vitu vya jumla nini. Anakutolea hela dola unaziona, hela za Tanzania unaziona nyingi, yani anakutolea burungutu yani. Unamuona kabisa kwamba huyu sio mwizi, ni tajiri. Lakini unamwangalia mbona kama amevaa kijura, amevaa hivi, kweli atakuwa tajiri? Lakini sasa unajua tena huwezi kumjaji mtu. Unaendelea kusikiliza mteja inakuwaje. Inakuwaje, inakuwaje, ndio hivyo yanatokea majanga.
Pole sana Jackie. Mimi imani.
Niseme sijui ni wana akili sana au ni nini, kwa sababu yani ukisema ndo mambo ya imani sijui, lakini mi naona tu ni wanatumia akili.
Na hapo mara nyingi wanamkuta mdada wa kazi ama wewe mwenyewe? Kama wewe ilikutokea wewe mwenyewe.
Mimi ilinitokea mwenyewe kabisa. Amekuja, tumemwandalia vitenge hapo, nakwambia mteja ndo huyo, vitenge vya jumla. Akasema kwamba yeye atakuwa wakala sijui na nini, niwe namtumia wateja wake kwa sababu mi ndo mwenye vitenge original nini, yani vitu vingi. Basi mwenzangu tukasema ndo mteja tumempata. Haya, kulikuwa kuna magauni, akaanza kujaribu magauni sasa. Yale mimi magauni marefu nilikuwa nauza yale magauni marefu. Akaanza kujaribu gauni sasa. Kajaribu gauni, kajaribu gauni, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Sasa kuna mdogo wangu alikuwa anaitwa Zai. Ametoka nje, alienda kununua chips. Ameenda nje, ile anarudi akaambia dada yake, mbona huyu dada katoka shapu sana? Hakuna kitu alichoiba kweli? Kaambia, jamani, huyo Muislamu ataibaje? Kaenda kuchukua hela kwenye nani, ameenda kutoa hela kwenye simu, alafu atakuja kwa mzigo wake huu hapa. Simu zenu. Tukaangalia simu zetu, simu zetu ziko sawa. Kwa hiyo tukawa tumehema. Subiri mteja, subiri mteja. Sasa ikatokea kipengele natakiwa nitoe hela ile niweze kulipa, sijui nilikuwa nalipa nini bwana. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulipohisi kama tumeibiwa ni simu. Kuangalia simu, simu zipo. Kwa hiyo tukarelax bwana, tukawa tujafuatilia. Sasa kipengele nachukua hela nitoe, ndo nakuta hela yote hakuna.
Do, na zilikuwa kwenye drawer.
Ndo tunatoka nje, siko tu hapo kwenye juu ya pochi kwenye drawer yani, lakini pochi iko kwa juu yake. Sasa sijui alizionaje.
Basi tunatoka nje tunauliza, jamani yule dada ilikuwaje? Akasema yule dada akachukua pikipiki. Aya, pikipiki gani alinichukua? Akasema mimi ndo kanichukua. Jamani, amenipeleka hapo, kanaambia basi kaka nishushe, kuna sehemu nilikuwa naenda nimekosea. Nimemshusha hapo. Wapi? Kamanyola. Ah, okay. No, sio Kamanyola. Hapa hii katikati hapa, kama unaingia hapa kwenye mataa hapa kabla hujafika Sinza madukani. Yes. Ah, nimemshusha pale. Haujampeleka? Ah, mimi nimemshusha hapo tu, lakini alikuwa kama ana mawenge hivi. Sijui kachanganyikiwa nini. Tukamwambia hamna hata cha kuchanganyikiwa, katuibia. Hey, kweli? Fuatilia fuatilia na wewe. Basi na kipindi hicho nilikuwa sina kamera, ndio nikajifunza kuwa na kamera dukani. Kwa hiyo hiyo changamoto ni nyingi sana.